Naitwa Tony 16, natoka EastAfricaRadio na East Africa TV.
Ndio, sorry nilipoteza kidogo.
Ah, sawa, usijali kaka. Pole na msiba.
Bwana, nashukuru rafiki yangu, nashukuru sana. Yeah, nashukuru ma.
Naam. Naam. Sasa ninatamani nikuulize maswali mawili matatu hapa ili tuwasaidie kidogo Watanzania, kwa sababu kama ambavyo unajua Babu Sinare alikuwa ni msanii, ana mashabiki na watu wangependa kujua kuhusu yeye.
Yeah, Babu Sikare alikuwa ni mtu ambaye anapenda watu kwa ujumla. Alikuwa anapenda sana kusaidia, akisikia mtu yote ana tatizo atakuwa yeye ni mtu wa kwanza pale, ila kuambia watu wengine jinsi gani kutafuta njia ya kusaidia watu, na kama watu wengi watakavyoweza kukumbuka, miaka ya nyuma huko, na alianzisha organization inaitwa Afrobino, na lengo lake kubwa ilikuwa ni kujaribu kusaidia watu wenye ulemavu wa ngozi wasiweze kupata magonjwa au at least kujiweka kwenye risk ya kuweza kupata magonjwa kama kansa hivi, especially kansa ya ngozi.
Naam.
Kwa watu wenye ulemavu wa ngozi wanakuwa kwenye riski kubwa kupata magonjwa kama hayo, na sababu kuu kuna vitu vichache tu ambavyo vinaweza vikasaidia kama matumizi kwa mfano ya sunscreen, kuhakikisha kwamba watu wako covered, watu wanapata elimu ya kuweza kuelewa ni vitu gani vya kuweza kufanya kupunguza risk ya kuweza kupata ya magonjwa. Sasa the irony sasa about all of this ni kwamba yeye hiyo alipata ulemavu wa ngozi, alipata kansa hii ya ngozi miaka 4 iliyopita, na nafikiri ni kitu ambacho watu wengi hawakijua, kwa sababu Babu hakuwa mtu ambaye anataka labda watu wamuonee huruma sana au watu waweze kumpiti kutokana na situation ambayo alikuwa nayo. Lakini miaka minne iliyopita ndo mara ya kwanza alikuwa diagnosed na hii kansa ya ngozi, na nafikiri watu wengi ambayo unaweza usijue, ukisikia kama kansa ya ngozi unafikiri inaishia tu kwenye ngozi, lakini kibaya ni kwamba ni kansa moja mbaya ambayo inaanza kuenea kwenye mwili kwa kasi kubwa sana na kwenda kufikia kwenye organs nyingine za mwili.
Ndio.
Inaweza ikaanza kwenda kwenye maini, inaanza kwenye figo, saa nyingine inakwenda kwenye brain. Sasa hiyo ilikuwa ni siku za nyuma, miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo mimi ninachojaribu tu kuambia watu wakumbuke, kwa watu wengi ambao wanazipata hizi news sasa hivi, ni kwamba hii hali tuliyokuwepo sasa hivi ingeweza kutokea miaka 4 iliyopita kutokana na hali ambayo alikuwa nayo wakati wamemdiagnose. Kwa hiyo watu wengi sisi tumepata bahati tu ya kuweza kuwa naye kwa miaka mingine 4 baada ya kupata diagnosis ya stage 4 miaka 4 ile iliyopita. Kwa hiyo kwa hilo mimi nashukuru na nafurahi sana nimeweza kupata personally pamoja na familia tumeweza kupata miaka ya ziada ya kuishi naye baada ya hiyo diagnosis, kwa sababu watu wengi kusema kweli wanakuwa hawana bahati ya namna hiyo. Unaambiwa kuna stage 4 za kansa, hamna ya tano, ya tano ni kifo. Lakini yeye miaka 4 iliyopita alikuwa kwenye stage 4 alipokuwa diagnosed, na ameweza kuishi miaka mingine 4. Na at some point, yeah, he got really close to beating it. Too bad ikarudi tena ikawa even more aggressive, lakini kwa kifupi ni kwamba imetupa muda mrefu sana kutokana na wapi alipoanzia.
Aha. Kwa hiyo manake ni chanzo ni kansa kama ambavyo umesema hapo, hakuna kitu kingine chochote ambacho kimesababisha umauti wa ndugu yetu Babu Sinare.
Yes, ni Babu Sikare, ni kansa ya ngozi, ndio, hamna kitu chochote kingine.
Aha, sawa. Sasa taratibu ya mazishi, labda kama familia mmeamuaje, itafanyika huko huko Marekani au itabidi mrejee nyumbani?
Yeah, so sasa hivi tuko ndo kwanza imetokea masaa machache yaliyopita. Kwa hiyo tunajaribu kufanya hizi plans, lakini kwa sasa hivi tunachoweza kusema ni kwamba mazishi yatakuwa Tanzania, na kwa sababu hapa Columbus, Ohio, ambapo amekuwa anaishi mpaka mauti yalipomfikia, pamekuwa ni nyumbani kwake, ukiondoa Tanzania, pamekuwa ni nyumbani kwake kwa miaka mingi tu iliyopita. Kwa hiyo tukaona kwamba itakuwa ni jambo jema kufanya memorial hapa. Hatujajua vizuri itakuwa lini, lakini itakuwa hivi karibuni. Itakuwa hivi karibuni, na tukishajua hizo plan zikoje, tutawatangazia watu ili kila mtu aweze kujua. Kwa hiyo kwa wale watu wengi ambao hawataweza kusafiri na sisi kuja mpaka Tanzania kwa ajili ya mazishi, Ohio itakuwa ni wakati mzuri wa kuweza kuja kumwaga kwa mara ya mwisho, lakini plan ndio hiyo, tutafanya kitu hapo Ohio na baada ya hapo tutafanya mipango ya kusafirisha kuja Tanzania kwa mazishi.
So hiyo memorial ya hapo Ohio Marekani, mmeplan kuifanya lini kabla ya kuja Tanzania?
Kuna mipango mingi hapo ya kufanya. Kwanza
Pole sana, pole sana brother. Sasa kama nilivyosema mara ya kwanza, watu wengi tulikuwa tunamjua Babu au Albino fulani kama msanii, japo hapa katikati kama alipiga pause kidogo akaendelea na harakati zingine. Tunatamani kujua kama ilikuwa ni mipango yake pengine kurejea tena kwenye kiwanda cha muziki na kuendelea kuburudisha mashabiki zake. Aliwaza kitu kama hicho au labda aliwahi kupigia story kama ana wish aweze kurejea kwenye muziki?
Yeah, kitu kimoja ambacho Babu alikuwa anapenda kusema, anasema mziki ilikuwa ni furaha kwake, right? Anapenda kusikiliza mziki, anapenda kutunga mziki, anapenda kutoa burudani. Sidhani kama ni kitu ambacho alifikiriaga ku make a living out of. Alikuwa anapenda tu ile idea ya mziki. Na kitu kimoja atasema hata wakati wa harusi yangu ilikuwa miaka iliyopita, alikuja akanitengenezea mziki tu, hakuwa na mpango wa kuja ku release labda popote pale, akanitengenezea mziki akaja akaperform pale. Na watu wengi nafikiri wanaweza kuwa na stories za namna hiyo hiyo ambazo wanaweza kuzungumzia kuhusu mziki. Sasa whether alikuwa na plan ya kurudi kutoa miziki mingine, mziki ulikuwa kwenye maisha yake siku zote, na wakati wote alikuwa kama kuna kitu anataka kuzungumzia, ilikuwa ni nafasi nzuri kwake kuweza kutoa mziki. So kama angeendelea kuwepo, there is no doubt in my mind kwamba tungeendelea kusikia mziki kutoka kwake. Sidhani kama hilo lingekuwa ni jambo la ajabu kusikia kutokana kwa jinsi gani ambavyo alikuwa anapenda mziki. Kwa hiyo mara nyingi ukiona labda amechukua pause, ni kwamba labda anafikiria ni kitu gani anataka kuzungumza kwenye kupitia mziki, au anakuwa na mambo mengine pia ambayo yamemkeep busy, lakini mziki ulikuwa ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yake.
Asante sana brother Jose, mi nawatakia mambo yaende vizuri huko Marekani, mkamilishe then tufike Tanzania hapa kwa ajili ya kumpa heshima zake za mwisho kakaangu.
Yeah, tunashukuru sana na tunashukuru watu wote ambao wameweza kutupigia simu, wamekutumia message za kuweza kutufariji, na sio tu sasa hivi baada ya msiba huu kutokea, hata siku hizo za nyuma kuanzia anaugua mpaka hii siku za hapa karibuni ambapo wote tumekutana hapa Columbus, ilikuwa naye karibu. Lakini kitu kizuri pia ambacho pia ningependa kusema kwamba amefariki akiwa mikononi mwa familia. Amekuwa nyumbani na alitaka kutoka hospitali aje nyumbani. Amekufa kwa amani kabisa, mpaka alivyochukua pumzi yake ya mwisho, familia nzima ilikuwa around kwake. Kwa hiyo amefariki kifo kimoja cha amani na utulivu. Kwa hilo tunashukuru.
Asante sana. Naomba samahani kurudishe tena. Umesema ni kifo cha amani cha utulivu mkiwa na familia. Natamani kujua alikuwa anapenda kitokee kitu gani zaidi baada ya yeye kuondoka, kwa sababu alikuwa anajua kama anaondoka.
Yeah, nafikiri cha msingi kila alikuwa akizungumza, right, alikuwa ana insist tu watu wote tuendelee kupendana, tuendelee kusaidiana, na tuishi. Kusema kweli alikuwa asingependa watu waomboleze kwa vilio vingi. Alitaka tu iwe ni kumbukumbu ya maisha yake ambayo ameishi, kwa watu ambao wameishi nao vizuri. Alitaka watu waendelee kumkumbuka kwa hilo. Nafikiri ilikuwa ni jambo lake kubwa sana. Kama nilivyosema, ukiongea na watu wengi ambao labda wewe unamjua kwa karibu sana, hata usingeweza kuelewa kwamba alikuwa na struggles za cancer, na jinsi alivyo, vitu vingi alivyopitia. Kwa hiyo alikuwa anataka tu watu waishi kwa amani, watu waendelee kupendana, watu wamkumbuke vizuri, na yeye anaendelea kuwakumbuka watu vizuri, tusaidiane, na vitu kama hivyo. So na kikubwa alikuwa anawafikiria sana watu wengine ambao wana ulemavu wa ngozi. Kama nikirudi nyuma, kwa nilisema alianzisha hiyo organization ya Afrobino kuweza kutoa elimu na kuendelea kutoa vifaa ili watu waweze kujikinga na vitu vingi hivi ambavyo vinaweza kuwaathiri watu wengi wenye ulemavu wa ngozi.
Asante sana kaka Jose, nakutakia kila la heri bwana kwenye maandalizi na mipango yote.
Na nashukuru sana, shukrani.
Sawa kaka.
Shukrani.